Anapotoa taarifa amfanye anayesikiliza akose la kuhoji. Taarifa zilizotoka zote zimetoka ndio, lakini katika utaratibu ambao mmejiwekea wenyewe namna ya kuandika, kwa sababu information za msingi na za maana ambazo nilitarajia nizipate, obvious ukinisomea tu najua kuna nini kinaendelea hapa, lakini naona mmeziminyaminya kiasi kwamba ni katika kukwepa maagizo. Nilitarajia, kwa sababu nilikuja ziara hapa, nilitarajia nianze na kupata mrejesho wa maelekezo yote niliyokuwa nimeyatoa awali, na ndipo hapo ingekuwa ni take off ya kuendelea na taarifa yenu, kwa sababu katika yale niliyoagiza hata moja hakuna ambalo mmelijaza humu. Na mimi nakumbuka nilitoa maagizo mengi hapa ya kutosha kabisa, tulienda mpaka kwenye mafaili yenu wa manispaa. Habari ya kuchomwa moto imeshakuwa ni hadithi inajirudia rudia as if is an excuse kwa watu kufanya kazi zaidi, wakati tunatambua kumbukumbu pia kama zimechomwa pale kuna mahali unakoweza kuzipata pia. Sasa leo ni mwaka wa ngapi? Nadhani imekuwa ni hadithi ile ile. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba hamko makini na hamko serious na nini mnakifanya hapa. Mmejitambulisha wengi wasaidizi na nini, nikategemea taarifa nitaipata walau imekaa vizuri. Kwa hiari uliisha tarehe 31 mwezi wa 12 2018. Kuanzia tarehe 1 wale wote ambao walikuwa hawajalipa kwa hiari walikuwa wanatakiwa kudaiwa kodi zao pamoja na riba. Na ndio hayo maelekezo yalikuwa yametoka kutoka wizarani kwamba kuanzia tarehe 1 lazima kuanza kusave notes kwa wale wote ambao wanadaiwa kodi na hawajalipa ili waweze kulipa pamoja na riba. Kwa hiyo zoezi hili lazima lifanyike, na kama hamjaandaa hizo notes, nendeni mkachambue maeneo yenu yote, muwapelekee notes hawa, kwa sababu tayari muda wa kulipa kwa hiari umekwisha. Kwa hiyo lazima hili nalo liende. Na la mwisho katika eneo hilo, natakiwa lile zoezi la kutoa taarifa za madai kila kota. Hilo ni lazima liingie katika vikao vyote kila kamati inapokaa. Leo hii ukitoa notes, umetoa kwa mfano notes 500. Tunategemea ile kota ya pili, kota ya nne, utakapokuwa unapeleka taarifa, utapeleka mrejesho baada ya kutoa hizo notes zako 500. Ni ngapi wamelipa kwa hiari na ngapi hawajalipa ambao umewapeleka kwenye baraza. Itakuwa inaendelea mpaka ile orodha itakavyokuwa imekufa. Bahati nzuri sheria yetu imekaa vizuri. Ndani ya siku 14 muda ukiisha, hatuna tena mazungumzo naye. Ni either analipa au sisi tunataifisha mali yake. Kwa hiyo hii itawafanya nyinyi mkusanye pesa zenu vizuri, lakini kwa sababu hamuisimamii, matokeo yake watu walishaona ni kitu cha kawaida. Mnapeleka notes zinamachua, hakuna anayefuatilia. Huwezi ukaniambia leo hii notes umepeleka miezi mitatu iliyopita, na ile notes ni siku 14 tu. Yaani akishaipata ndani ya siku 14 hajalipa, tayari huyo sio ni halali yetu kwenda kwenye baraza. Sasa unakaaje naye muda yote? Kwa hiyo hii ni swala la kufanyia ufuatiliaji wa karibu, alafu tuweze kuona tunafanyaje. Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu maagizo tulishatoa kwa maandishi, tulishatoa katika vikao vya ziara tulizofanya, kuanzia sasa yule afisa ardhi mteule ambaye alikuwa anashikilia dhamana hiyo, nadhani uteule wake unakoma kwa sababu ya kutozingatia maagizo tunayoyatoa. Alafu mkuu wa idara manispaa, ukuu wake wa idara unakoma, mkurugenzi tafuta mwingine kwa sababu hatuwezi kuendelea kubembelezana. Mkuu wa idara wa halmashauri ya Kigoma naye ukuu wake wa idara unakoma. Tupate watumishi walio tayari kwenda na kasi. Hatuwezi kubembelezana. Huwezi kuwa na bajeti ya milioni 79 alafu nusu mwaka umekusanya hata milioni 10 haifiki, una relax, una madeni zaidi ya milioni 600 yako nje yamekaa tu hayakusanywi. Una bajeti ya bilioni 1.1 mpaka leo umekusanya milioni 300 na una madeni nje zaidi ya bilioni 3. Umekaa, tunaridhika kwamba tuna mtu anafanya kazi hiyo. Tutaendelea kuwajibishana katika hili mpaka pale ambapo tutakapokwenda na kasi sawa sawa. Nimeambiwa bwana Misu nani anaitwa? Bwana Misusi, uteule wake huo utakoma, wataleta mtu mwingine, watateua mwingine. Brown Nzuki, ukuu wake wa idara una seize, watafute mtu mwingine. Na Emmanuel Magembe, ukuu wa idara unakoma, mtabaki kuwa watumishi wa kawaida.
Tupate watu walio tayari kufanya kazi ambazo tumekasimiwa. Na hili tutalifuatilia. Nimesema 31st March iwe imekamilika, nitapanga ziara tena kuja kufuatilia haya niliyoyatoa, kwa sababu tunavyokwenda hivi hatuwezi kwenda sambamba kama hatuwezi kupokea maagizo. Na la mwisho ambalo niseme sasa, katika shughuli zote zinazofanyika kwenye idara ya sekta ya ardhi, mkurugenzi muone kama idara zile ni za kwenu. Habari ya kutegemea wizara itakuletea mpaka bajeti ya kununua vocha kwenye ofisi yako, hilo halipo. Swala la bando kama lipo litakuja, halikuja fanya. Hauwezi kuacha kukusanya mapato kwa sababu ya shilingi 30,000 hazijaja kutoka wizarani, wakati bado hawa wangeweza kununua hata bando la mwanafunzi 10,000 na ngapi. Anakusanya billions of money alafu anashindwa kuweka bando eti kwa sababu tu ya mtandao. Mmeongelea habari ya modem mbili ambazo zililetwa na wizara hazifanyi kazi. Modem zipo, inategemea Kigoma hapa ni mtandao upi unashika. Sasa unaletewa modem ambayo mtandao wake hapa haushiki, alafu wewe hufanyi kazi eti kwa sababu modem ililetwa kwa hiyo haifanyi kazi. Hiyo sio excuse. Naomba kabisa katika hili fanyeni kazi, wekeni modem zinazokwenda kwa kasi kutegemeana na mawimbi yaliyoko hapa, ipi inakamata. Hakikisheni hawa watumishi watakaokuwa wanaendelea na shughuli zao hapo wamepata bando la kuweza kufanya kazi zao vizuri. Lakini hakikisheni habari ya mtumishi kuanza kutumia hela yake hatulikatai, lakini sio taratibu za serikali. Ni kwamba unaweza kumpongeza tu kwamba anapenda kazi yake mpaka anatumia hela ya mfukoni. Lakini kwa nini atumie hela mfukoni wakati kuna budget? Kwa katika hili mkurugenzi, hatutakuwa na salia mtume, lazima haya yafanyike. Lengo letu ni mapato ya serikali ya kusanya. Sababu last time mlinitibua nikatoa maagizo, narudi tena hakuna hata ile nafuu, mnatonesha kidonda tena juu ya kidonda kingine, kitu ambacho hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Nadhani tukianza kuwajibishana, na hii ni salamu kwa nchi nzima, kote nitakakopita ambako tumetoa maelekezo alafu hawajakamilisha, kwa sababu tulipita ziara, tulikwenda mikoa karibu yote, halmashauri nyingi, tukatoa maagizo, na hata ambako hatukufika tulielekeza, tukatoa deadline. Kokote tutakakokuta hawajakamilisha, huyo mkuu wa idara husika na mteule wa eneo husika wajiandae kupisha nafasi zile, waingie wale wanaoweza kufanya kazi hiyo.